Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar, karibuni tena kwenye matayarisho yetu haya ya Eid Mubarak. Na leo tunatengeneza ice cream ya kasata. Ni ice cream nzuri na yenye rangi nzuri sana. Na tutaanza hapo kupiga cream. Nimetumia heavy whipping cream kikombe kimoja na yawe baridi. Unaweza kutumia heavy cream au double cream, yote ni sawa. Na utapiga kiasi dakika 2 tu hivi, hutaki iwe nzito. Alafu nimeweka maziwa ya mgando ambayo mnaita sona kiasi robo tatu, na maziwa ya kawaida robo kikombe robo, na hiliki kidogo. Nafanya ice cream inayoitwa kulfi. Okay. Alafu nimeweka na vanilla kidogo. Tutapiga kiasi dakika 2-3 hivi. Wakati huu haitakuwa nzito sana kwa sababu tumetia maziwa. Na hapo kwenye bakuli langu hilo la kiasi kota moja na nusu nimeweka karatasi kama hivyo, ili baadaye ice cream ikisha kuganda inakuwa rahisi kuvuta. Lakini kama utatumia bakuli la silicone haina haja. Kwa hivyo nimetia mchanganyiko wangu hapo nusu yake, sikupima. Alafu lile bakuli jingine ambalo kabla hapo nimeweka lozi. Lile bakuli jingine pia nilikuwa nimelitia karatasi ya plastic nimelitia hapo ndani kama hivyo. Alafu tutaweka kwenye freezer kiasi masaa 2. Ule mchanganyiko uliobakia nusu hapo nimeweka pistachio zilotwangwa kama hivyo, na pia nimeweka na rangi ya kijani. Nitachanganya vizuri, na hii pia itakuwa na ladha kama ile ya mwanzo. Kwa hivyo ladha hizi mbili zitakuwa sawa. Na tutaweka matunda yetu ya tutti frutti ambayo nimeshaweka video kuonyesha vipi nimetengeneza hizi tutti frutti. Alafu nimeweka kwenye freezer kwa saa 1, alafu nimetoa nimeweka kwenye friji kwa saa 1 kwa sababu sikutaka igande sana. Baada hapo sasa hivi tuko tayari kutoa hili bakuli. Hili limekaa ndani ya freezer muda wa masaa 2. Tutaweka maji ya baridi, yani ya mfereji tu, yasiwe ya moto wala yasiwe vuguvugu, kwa sababu yakiwa na moto moto yatagandisha, yatayayusha ice cream yako. Utaacha kiasi dakika 2 hivi, utaona unaweza kutoa bakuli lako kwa urahisi kama hivyo. Alafu na hii nyingine karatasi zilikuwa 2. Alafu tutaweka ile ice cream ya pistachio. Tukisha kuweka ice cream ya pistachio, tarudisha kwenye freezer wakati tutatengeneza ladha nyingine 2. Hapo nimetumia maziwa ya sona nusu kikombe na pia mtindi mzito robo kikombe. Kama hutotaka mtindi sio lazima. Nimepiga vizuri, lakini mtindi unafanya iwe laini zaidi na ladha kidogo kama ya cheesecake. Alafu hapo bakuli jingine nimesaga heavy whipping cream vikombe 2 kama hivyo mpaka inafika uzito kama hivyo. Usipige sana au itakatika, utapata siagi na buttermilk. Alafu tutaanza kuweka ule mchanganyiko wa maziwa ya sona na mtindi. Mtindi unatakiwa mzito, kama unaweza kutumia mtindi wa Greek yogurt ni vizuri sana, lakini kama hutokuwa nao, hutotaka, sio lazima. Alafu nimemaliza hapo, utachanganya kwa utaratibu ili usitoe ile hewa kwenye hii heavy cream. Baada hapo nimegawanya mchanganyiko wangu sehemu mbili. Sehemu moja tutaweka strawberry na sehemu moja tutaweka, fungu moja tutaweka embe. Nimeipika embe iliyoiva, nimeipika pamoja na, nilitumia sukari nilofanyia tutti frutti kidogo, na nikaeka na zafarani na pia na hiliki. Na nilipokwisha kuipika nimeisaga, nimefanya embe kikombe kimoja. Kwa hivyo utachanganya vizuri hapo, lakini unaweza kufanya ladha yoyote mwenyewe utakayopenda. Sasa hivi tutamaliza, na pia niliweka rangi kuongeza. Ice cream hii ni ya Kitaliani, lakini pia inafanywa India. Na mimi sana hasa naikumbuka datu watu kenda kula pale Odeon Cinema. Chini kulikuwa kuna restaurant ya Kihindi wakiuza ice cream hii ya kasata, ndio maana nikaikumbuka sana. Sasa hivi mchanganyiko huu nimeweka strawberry pia nilikuwa nimezipika lakini nilitumia rangi nyekundu ile ya sukari nilofanyia tutti frutti, ndio maana imeonekana rangi nyekundu. Na hiyo pia nilifanya kikombe kimoja, lakini sikutumia yote, nimetumia nafikiri nusu.
Naonja, ilikuwa usiku. Msishangae huyu mwanamke kobe. Sasa hivi ice cream yangu tayari. Tutaanza kuweka. Unaweza ukaweka rangi ya mango au unaweza ukaweka strawberry utakavyopenda. Na pia kama alafu tutaweka na tutti frutti ambazo ilikuwa nilizichanganye hapo mwanzo. Na pia kama hutopenda au hutotaka au utaona kazi kubwa kufanya ice cream kama hivi, unaweza kununua ice cream ya vanilla alafu ukaitia tu ladha zako na rangi zako utakazopenda ukafanya hivi. Mimi mara nyingi huwa nafanya kama hivyo. Na kwa wale walikuwa kwa Marekani, natumia sana ice cream ya Aldi ambayo haina masukari sana. Na uzuri wa kufanya ice cream nyumbani ni unaweza kucontrol sukari. Okay, sasa hivi tutaweka hiyo ya mango, tutaweka na tutti frutti zetu zimependeza. Ukimaliza hapo utaifunika vizuri, utaweka kwenye freezer kiasi masaa 6 mpaka 8 au usiku kucha. Mimi nimeweka usiku kucha. Okay. Na nilibakiwa na mchanganyiko wa ice cream ya strawberry na ice cream ya mango. Kwa hivyo nikaona nikuonyesheni aina nyingine unaweza kutumia ni bati la mkate hivi, sio lazima kutumia hilo la duara. Halafu nikafanya mchanganyiko mwingine wa ice cream nyeupe, ile ya mwanzo ya kulfi, recipe ile ya mwanzo, lakini nilifanya nusu. Nitakuandikieni hapo chini kama mtu atapenda kutengeneza size hii. Alafu tutaweka na ya mango, na ilikuwa ina ladha nzuri, inanukia vizuri, hasa ya mango kwa vile tumeitia zafarani na hiliki, ilikuwa nzuri sana. Alafu nitaweka hizi vitu chocolate, pistachio, lozi, zabibu, walnuts, yani utakachopenda, sio lazima kuweka vitu hivyo. Na pia na hizo tutti frutti rangi zote tutaziweka. Okay. Ice cream hii hasa inatengenezwa, inajazwa nuts za kila aina, inakuwa ina rangi nyingi na inapendeza sana. Kama hivyo. Au ukitaka unaweza kutia tutti frutti tu peke yake. Wengine wanaita ice cream ya tutti frutti, hawaiti kasata. Alafu tutaweka hapo kama kawaida. Alafu utamaliza, utafunika kama kawaida na kuweka kwenye freezer kwa muda wa masaa 6 au 8 au usiku kucha. Mimi nimefanya sasa hivi na nakuleteni nyie mapema ili muweze kutengeneza mapema kwa sababu sisi tutatumia Eid. Hapo nimeweka maji ya baridi, yani ya mfereji tu. Tutaweka na ice cream yetu kiasi dakika 2 au 3 hivi. Alafu nimemwaga maji, alafu utaitoa maji yaliingia kidogo, hayakuingia lakini hayakutoka vizuri. Alafu sasa hivi tuko tayari kuitoa ice cream yetu. Wengine wanaweka keki juu hapa chini, lakini mimi sijatumia. Kama unataka unaweza kumalizia na keki. Kwa hivyo ice cream yetu nzuri na imependeza, tutaitoa kama hivyo. Alafu nimeiweka ndani ya friji, ningeiweka ndani ya freezer kwa sababu nilikuwa nataka kushughulikia ile ice cream nyingine. Na ice cream yetu nyingine hii haikuhitaji kutiwa kwenye maji, ilitoka tu kwa urahisi wenyewe. Naona ukivuta tu inatoka. Ni vizuri kama utaweka parchment paper inakuwa haijikunji kunji, lakini sikuwa na parchment paper ya kutosha. Sasa hivi tuko tayari kuikata. Kama mnavyoiona imependeza nzuri sana na ina ladha nzuri sana. Na hii ya duara. Asanteni sana kwa kuwa nami. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box, na tunaweka nuts hapo kama utapenda, kama hupendi sio lazima. Na nawatakia siku njema na Ramadhani njema ya kheri, na hizi siku za mwisho za Lailatul Qadr tuongeze ibada. Asanteni sana na nawapenda sana na nawapenda sana na washukuru sana kwa support. Angalieni ice cream yetu ilivyokuwa nzuri na imependeza sana. Ni rahisi, ujiwekee muda tu wa kufanya hii ice cream kama unavyoona. Karibuni tena Aroma of Zanzibar. Asanteni. Bye bye.